Wangu yani sasa hivi hata sikuelewi.
Unielewi nini sasa bebi wangu?
Kwa nini nilichokuomba mpaka leo mbona bado hujanipa?
Kama unavyojua hili dude ni la bosi. Kwa hiyo niko nali
Lakini mimi sihusiki huko.
najua, lakini mambo yamekuwa magumu, vitu vimekuwa vieleweki.
Sasa mpaka lini lakini baba, mbona muda unazidi kwenda?
Bravo.
Ndio bosi.
Mbona tuonani?
Bosi, hapa ndo nitaka nitoke ili nije kwako.
Leo ni siku ya ngapi leo?
Ni siku ya tatu bosi.
Ulinipigia simu kama kuna matatizo?
Hapana bosi, ila nilitaka nije tuzungumze.
Hivi vya wanawake ndio vinavyokudanganya danganya hivi, ndio maana uletee hesabu yangu mimi. Yaani unaacha kufanya kazi alafu unakaa na wanawake alafu mmekumbatiana.
Baby, kwani wewe ndo bosi wako?
Ndo bosi wangu yeye mwenye hichi chombo.
Alo, sitaki kusikia maneno mengi. Ninachotaka sasa hivi ni pikipiki yangu. Bora iende ikapaki.
Bosi, unajua ndo maana nilitaka tuje tuzungumze.
Sihitaji maneno babu.
Sasa bibi utafanyaje?
Imeshatokea sasa, bosi kashaondoka nayo.
Jamani.
Vipi hapo?
Nyama mwanangu.
Sasa mimi naondoka basi kwa heri.
Bye.
Bye.
Baadaye basi tutaongea. Vipi mwanangu?
Ah, mwanangu fresh wakati kwaje?
Shega mwanangu.
Vipi mazingira mbona kama hivi afu naona kama kinyonge kabisa kulikoni bro?
Ah, mwanangu shakuwa jao mpaka jao tena. Bosi mwanangu kaja kaleta zeshen hapa kaondoka na chombo afu mbele ya mchumba mwanangu. Sidharau hizo.
Da, kwa hiyo vipi mazingira mwenyewe ukiangalia tunafanyaje sasa?
Washakuwa zeshen. Sasa hivi mimi kazi yote nitapiga. Alafu unajua toka niwe na uremu mwanangu, mana mambo anakuwa jao. Sielewi.
Sema sio swala, sio tatizo. Tuweze tu kwanza kitaa maana mimi nilikuwa natoka zangu jobu naelekea mtaani kwanza. Twende kwanza tuje kajenge mwanangu.
Au hapa yenyewe hata sielewi mwanangu. Bora hata umekuja ile wenzetu.
Sema poa. Fresh na noma.
Kwa leo vipi? Mbona mkata shemeji?
Shemeji yako nani sasa? Mpuzi mmoja tu. Siku moja mwanangu huwezi amini, mambo yangu hayaendi kabisa yani.
Lakini si shemeji mwanangu.
Shemeji yako nani sasa huyo? Demu mikosi sana huyo yani.
Mikosi kivipi?
Ah, wewe acha tu mwanangu. Unachapa siku ya kwanza tu. Kesho yake mwenye nyumba anakuja kuhamisha.
Au ndo mademu, au ndo mademu sasa mwanangu, unajua.
Sasa ndo nini? Ah, mademu kitu gani bwana? Ajichenge afanye kazi zake. Mimi sasa hivi simtaki.
Baridi.
Demu ana mikosi kaa nini? Ah.
Kwa ndo umemkataa hiyo.
Ah, unauliza tena.
Yaani wewe nimetembea na shoga yako siku moja tu, mimi nimefukuzwa kazi. Nimekuja hapa, mwambie mdogo wako kwamba ana mikosi
Una uhakika gani kama mikosi ya kwake?
na uhakika, kwa sababu nimetembea na wanawake wengi. Yaani nimetembea naye mara mwisho yeye leo mimi nafukuzwa kazi.
Wewe ndaga. Wewe naona vigundu vyako mwenyewe unamsingizia yeye.
Shamba ni.
Kwendaga huko. Karibu ndugu wangu.
Ila shoga yangu kweli. Yaani mwenzako hata sijui na mkosi gani.
Karibu kwanza.
Yaani nachokisema sio hata uongo. Nishaa na wanaume si chini ya 5. Lakini ninavyokuambia mkosi mkosi. Kuna mwingine yani kaja kupokonywa pikipiki mbele yangu shoga yangu naona. Yaani hata sijui na mkosi gani.
Kumbe kweli shoga yangu, pole.
Shoga yangu sijui hata unanisaidiaje hapo.
Usijali. Hadija, hebu njoo mara moja. Naomba umalizie hizi nguo mara moja, kuna safari naenda. Na ulivyokuwa mvivu wewe, umalizie hizi nguo.
Nachindi chalala kichapa magara ndacheruba.
Mganga, ndugu yangu ana shida, umsikilize.
Mtaalamu, kama alivyosema rafiki yangu, kiukweli mimi nina shida sana. Naomba unisaidie.
Bwakia butakeile kabula akia turabona. Sawa, nitakusaidia. Nipe mkono wako. Nimekupa huo ubarikio. Huo ubarikio utaenda nyumbani kwenu. Utakayemgusa tu atakueleza matatizo yako. Sawa?
Sawa, nimekuelewa mtaalamu.
Wananiita mganga bila Mungu hapa. Naweza mkaondoka.
Sawa, asante.
Sawa, asante.
Mwanangu, tatizo nini?
Mama, wewe unajua kila kitu. Kila kitu unaelewa ambacho mimi ninachopitia kwa sasa. Nakutana na mambo mengi sana huko nje mamangu. Wewe ndio unayejua ukweli, lakini hutaki hata kuniambia mama. Kwa nini unanificha?
Maleti, kuna nini? Leti my daughter.
Ambie baba.
Kuna nini wewe na mama yako? Hebu niambie.
Baba, mama ndo anajua kila kitu.
Kuhusu nini?
Wewe muulize tu mwenyewe atakueleza.
Mke wangu. Ni kitu gani?
Okay. Mume wangu, kwa hiki nilichokiona, mtoto sasa imefika wakati kumwambia ukweli. Mwanangu, nisikilize kwa makini na unisamehe sana kabla sijakueleza yote. Mimi mama yako nilipata tabu sana kupata ujauzito wako mwanangu. Nilihangaika sana misikitini, kanisani, sikufanikiwa chochote mwanangu, lakini nilifanikiwa kwenda kwa mganga na nilibahatika kupata ujauzito wako mwanangu. Mume wangu, si unakumbuka? Lakini
Kumbuka vizuri.
sasa yule mganga alinipa sharti moja tu, pindi utakapozaliwa nikutunze, ufikishe miaka 18 nikurudishe kwake mwanangu. Lakini kabla hajafikisha miaka 18 yule mganga alifariki. Mwanangu, samehe sana, samehe sana mwanangu,
Nisikia binti yangu.
nimejua
Namsikia mama yako anavyoongea kwa uchungu.
Lakini nimemuelewa.
Naomba msamehe. Tusamehe wote wazazi wako kwa ujumla.
Lakini mama, mimi nataka kujua matatizo yangu yataisha lini?
mume wangu, hili jambo la binti yetu limeshaisha. Ishara hii niliyoiona katika mkono wangu, aliniambia hivyo hivyo mganga, kama nitakapoiona ishara hii binti yangu atakuwa amefunguliwa.
Nimesikia mama yako. Kuwa na amani sasa mwanangu.
Sawa.
Hili swala limefikia mwisho hapa, limeisha. Pole sana binti yangu. Najua si wewe tu. Wapo wengi sana kwenye haya maisha wanapitia vitu kama hivi.
Maleta, mimi sema nakushukuru, nimepata mke bora. Kama umeweza kufungua yote na kumweleza mtoto ukweli, imekuwa jambo zuri sana. Ah, binti yangu. Twende mama.
Kuwa na amani mwanangu, sawa? Umekuwa kumbe.